Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara, anazungumzia pale ambapo wameweza kutangaza kikosi ambacho kitacheza michezo miwili ya kufuzu mashindano ya AFCON 2023 dhidi ya timu ya taifa ya Uganda mwezi huu, na kikosi kimetajwa na kocha mpya klabu soka ya kocha mpya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, nazungumzia Adel, ambapo ameweza kutaja kikosi chake. Na kikosi hicho magolikipa ni pamoja na Aishi Manula klabu soka ya Simba, kuna Beno David Kakolanya klabu soka ya Simba, kuna Metacha Mnata klabu soka ya Yanga, Kibwana Shomari klabu soka ya Yanga, Datius Peter klabu soka ya Kagera Sugar, kuna Yahaya Mbegu klabu soka ya Ihefu Mbogomaji, kuna David Luende klabu soka ya Kagera Sugar, kuna Dickson Job klabu soka ya Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto klabu soka ya Yanga, Abdalla Mfuko klabu soka ya Kagera Sugar, kuna Abraham Baka klabu soka ya Yanga, lakini pia kuna Mohamed Yahaya klabu soka ya Mudathiri Yahaya Kumdazi klabu soka ya Yanga, Sospeter Bajana klabu soka ya Azam, Mzamiru Yassin klabu soka ya Simba, lakini pia kuna Yusuf Kagoma klabu soka ya Singida Big Star, kuna Ramazani Makame klabu soka ya Bursa ya kule nchini Uturuki, lakini pia kuna wachezaji wengine kama Abdul Selemani Sopu klabu soka ya Azam, kuna Edmund John klabu soka ya Geita Gold, kuna Feisal klabu soka ya Yanga, kuna Alidi Abibu klabu soka ya KMKM, kuna Anwar Jabiri klabu soka ya Kagera Sugar, Simon Suva klabu soka ya Al Qadisiyah ya kule nchini Saudi Arabia, Mbwana Ali Samatta klabu soka ya Genk ya pale Ubelgiji, Novatus Dismas klabu soka ya Zulte ya kule nchini Ubelgiji, lakini pia kuna Alphonse Mabula klabu soka ya FK Spark ya kule nchini Serbia, kuna Kevin John klabu soka ya Genk ya pale nchini Ubelgiji, lakini pia kuna Ben Stek klabu ya soka ya Baston United ya pale nchini Uingereza, lakini pia kuna Aji Mnoga klabu ya soka ya Al Shot Town ya pale nchini Uingereza, kuna Ali Nsengi klabu ya soka ya Swallows ya pale nchini Afrika ya Kusini, Himid Mao klabu ya soka ya El Mahala ya pale nchini Misri, pamoja na Saidi Hamisi klabu ya soka ya Al Fujairah ya kule Falme za Kiarabu.
Kwa lango kubashiri, gusa linki kwenye bio, jikusanyie pointi na ushinde. One love. Piga utoboe. Kwa lango kubashiri, gusa linki kwenye bio, jikusanyie pointi na ushinde.
Bwana, ndio kikosi ambacho kimetajwa hapo Alexander.
One love.
Kikosi kimetajwa hapo, lakini watu wengi walikuwa na complain kwamba
Yeah.
Piga utoboe.
fullback wa pembeni ambao anajulikana sana ambao amekuwa akifanya vizuri Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe hawapo, lakini pia kuna Shoa Boy hayupo.
Hawako. Hayupo.
Feisal ambaye amekaa miezi miwili takriban bila kucheza ameitwa.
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 Ameitwa katika kikosi.
Ameitwa katika kikosi.
Unajua Godi, inawezekana ikawa ni cheche za mwalimu mpya, Chechnya tunaziita.
Alikuja na cheche zake zile.
Kuja na cheche zake, lakini katika cheche wai anamuita mchezaji ambaye hajamuona.
Hajamuona.
Sio kama anapata ama historia hapa karibuni hajapia kiwanjani. Feisal kwa upande wangu ni eneo ambalo ya mchezaji anaweza akawa bora, lakini kuna kitu kinaitwa mechi fitness. Sio kama unanipata. Mechi fitness ni kitu kikubwa zaidi, na siku zote mechi fitness inapatikana katika mechi rasmi, hasa zile kubwa. Yaani kuna katika kikosi kilichotajwa hakuna mchezaji wa ligi daraja la kwanza wa ligi yetu.
Hamna.
Hakuna mchezaji wa ligi daraja la kwanza wa ligi yetu, kwa sababu kule tuamini sio bora kama ligi kuu.
Wa ligi yetu.
Sio kama unapata. Haya, Feisal hajacheza kabisa, lakini amefanyaje?
Hajacheza kabisa.
Ameitwa.
Ameitwa.
Ukiangalia kuna watu watajaribu kujaji kwamba ya kwani eneo la Feisal ndio ambalo anacheza labda Tshabalala, eneo la Feisal ndio ambalo anacheza, lakini hapana. Ukiangalia kile ambacho kimetokea kwa siku za hapa karibuni, mchezaji hayuko vizuri kiakili, kiutimamu hayuko vizuri, naamini katika hilo, kwa sababu hajacheza wala hajaweza kwenda kuapply kile ambacho alichonacho kwa kipindi cha hapa karibuni, tuweze kwenda kuona labda ana kiwango gani uwanjani. Kwa hiyo katika scenario kama hiyo, kwa upande wangu, kwa kikosi cha Taifa Stars, ukiangalia waenda kucheza mechi za kufuzu AFCON sio dhidi ya Uganda, ya unazungumzia ni mechi ambazo zinahitaji wachezaji ambao sio wakuja kuonekana Katika mechi zenyewe ni wachezaji ambao unajua kabisa una uhakika ni mashine za kazi, zikiingia kazini zinaweza kwenda kukupa kile ambacho unakihitaji.
Dhidi ya Uganda wale.
Mfano tu, kuna baadhi ya wachezaji wengi sana, mtu kucheza Ulaya sio sababu ya wewe kuweza kwenda kuonekana ni bora.
Kumuita.
Ya, ndio tunakubali kwamba mchezaji wa Ulaya sijui ana vitu amepitia kwenye soka, lakini kuna vitu vingine kwa upande wangu tuweze kwenda kuita watu ambao tuna details nao. Ya Mnoga kuna kipindi aliitwa watu wakawa na blame kwamba ya aoneshi kile kitu ambacho labda ni bora kama baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani iko hivyo, ya japokuwa anacheza Ulaya lakini haendani pia na mazingira ya huku.
Na mazingira ya huko.
Ya kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ukijaribu kwenda kuvifikiria, kwa upande wangu naona kabisa tunatakiwa tuweze kwenda kuondoka katika hizo zama. Tujaribu kwenda kuwa na details na fact zaidi katika kuita wachezaji. Sio kila mchezaji kwa sababu anacheza Ulaya basi aitwe.
Basi aitwe.
Ya, kuna wachezaji anacheza Ulaya lakini unamuona kabisa akija mikiki mikiki, lakini pia ushapu wa kwako kupata matokeo dhidi ya mtu kama Uganda. Hauhitaji kuweza kwenda kuleta mchezaji uje kumuona katika mechi dhidi ya Uganda. Uganda ni giant team katika upande wa CECAFA. Kwa hiyo unaenda unacheza na timu ambayo yenyewe inajijua, imeshajitafuta, imeshajipata. Sisi hapa kwa hichi kikosi jinsi ambavyo nachokiona ndio tunaenda kufanya trial katika mechi ya dhidi ya Uganda.
Kama ndio naenda kujipima pale.
Yaani kwenda kuconfirm nani bora nani sio bora katika mechi dhidi ya Uganda. Yaani niamini mimi kwamba kuna baadhi ya wachezaji hapa tutaanza kwenda kuona wakibadilishwa labda wengine hata kipindi cha kwanza kutokana labda na kiwango chao akijaonekana katika ubora ambao labda mwalimu aliweza kwenda kuhisi kwa sababu anacheza Ulaya basi ana kiwango bora. Kitu ambacho kwangu inatakiwa tuwe na details, tuwafuatilie wachezaji, tuwajue kiundani zaidi mchezaji gani, demand pia mchezaji mwenyewe. Unaweza kuwa unaita wachezaji watatu wanacheza style moja pia. Hiyo ni moja kitu ambayo kwa kikosi jinsi ambavyo nimekiona sidhani kama kimeweza kwenda kuzingatiwa. Lakini pia scenario ya mtu kama Tshabalala ambaye ameachwa, lakini pia kwa Simba kuna mchezaji ni Kapombe ambaye ameachwa.
Ameachwa. Kuna Kapombe pia.
Wachezaji ambao katika regular status ya Simba, mfano kama Tshabalala anapia kila mechi na
Kila mechi tena hata za kimataifa zile amekuwa akiperform sana.
akiperform na anaenda anacheza, kwamba it means huyu mchezaji katika kuqualify tunasema ile tunasemaje zile mbungi za hapa Afrika, ana uwezo mkubwa wa kuweza kwenda kukuofa kitu ambacho ni bora zaidi. Yaani tunamfahamu kwa sababu ameweza kwenda kucompete na baadhi ya vilabu ambao tumeweza kwenda kuona akijaribu kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa jinsi ambavyo nimeweza kwenda kukiangalia hichi kikosi kwa kiasi kikubwa sana, naona kabisa watu wanaenda kufanyiwa trial katika mechi dhidi ya Uganda.
Watu wanaenda kufanyiwa,
Trial katika mechi dhidi ya Uganda.
tutarejea.